Ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeendesha zoezi la bomoa bomoa za nyumba zilizojengwa kwenye bonde la Mto Msimbazi uliopo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kuwaondoa watu waliovamia bonde hilo. Msimamizi wa zoezi hilo Dr. Charles Makalawa, ambaye ni afisa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, amesema zoezi hilo ni endelevu ambapo serikali itabomoa nyumba zilizojengwa katika maeneo yasiyoruhusiwa kinyume na sheria. Mwandishi wetu Edward Kondela ameandaa ripoti zaidi.
Mimi nalipa kodi za majengo, dimandi ninazo mpaka sasa hivi, umeme ninao, maji ninayo, mmeniletea nini kama hamnifahamu?
Katika zoezi ambalo limesimamiwa na jeshi la polisi, baadhi ya wakazi wa eneo hilo ambao nyumba zao zimebomolewa wamesema hawakupata taarifa kuhusiana na zoezi hilo.
Mimi nyumba yangu ni namba 732. Nimeletewa umeme nalipia, nimeletewa maji nalipia, kodi za majengo dimandi ninazo nalipia. Unaona, ilikuja na nini taarifa kwamba wale watu wanaoishi karibu na mto mita 60, unaona bwana, wapishe ujenzi wa mto ili maji yaweze kwenda Sarenda. Leo hii tunapata taarifa kwamba kuna kubomolewa, hatuna taarifa zozote.
Hatupati jibu wala nani kutuambia kwamba mtaondoka lini wala tupo tupo. Kitu ambacho sisi kimetuumiza kutoka hawa wanatuambia eti sisi tumekataa viwanja. Ni kweli hatujakataa viwanja, na anaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, na kesho mtabana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wasiotongopee sisi wananchi kwamba sisi tumekataa viwanja. Sisi hatujakataa, ila wenyewe wamefanya njama kuviuza viwanja vyetu.
Hata hivyo, baadhi ya wamiliki wa nyumba katika mto huo wa Msimbazi walionekana wakifanya jitihada za kuweza kuokoa kila kinachowezekana ili waweze kukitumia siku za usoni. Kwa upande wake, msimamizi wa zoezi hilo la bomoa bomoa katika mto huo wa Msimbazi, Dr. Charles Makalawa, ambaye ni afisa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, amesema serikali itabomoa nyumba zote zilizojengwa kinyume na sheria.
Ya zoezi hili la bomoa bomoa ambalo wananchi wengi wanaonekana kulilalamikia labda halieleweki. Naomba nianze kwa kusema kwamba hili eneo la bonde la mto Msimbazi toka master plan ambao ni mpango kabambe kwa Kiswahili toka mwaka 1979 lilitangazwa na kuonesha katika ramani ya master plan yetu kwamba ni eneo hatarishi. Hivyo basi hakuna mwananchi mwenye ruhusa au ridhaa yoyote kuendelea kuishi katika maeneo haya hatarishi. Kwa hiyo hao wananchi ambao wanaendelea kulalamika, naomba itambulike kwamba ni wavamizi. Hakuna mmoja hata mwenye hati ambaye amenunua hichi kiwanja kihalali, na hakuna hata mmoja mwenye kibali cha ujenzi katika maeneo haya.
Naye mwanasheria kutoka Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC Machale Heche amesema maeneo yote ya mito na ufukwe lazima yalindwe kwa mujibu wa sheria.
Kama unaelewa kwamba uko ndani ya mita 60 kutoka kwenye kingo ya mto, kutoka kwenye kingo ya bahari, kutoka kwenye kingo ya ziwa, kwenye vyanzo vya maji, maeneo yote oevu, hayo ni maeneo ambayo ni protected area kwa mujibu wa sheria ya mazingira, ni kinyume na sheria za mipango miji, ni kinyume na sheria za ardhi, ni kinyume na sheria ya maji. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania wote, ondokeni wenyewe kwenye maeneo hayo ambayo hayafai kwenye makazi ya watu, hayafai kwa huduma zozote zile za kibinadamu kuendelea kufanyika kwenye maeneo hayo.
Katika eneo la Msimbazi zaidi ya nyumba 100 zinatarajiwa kubomolewa ili kuacha eneo hilo wazi kwa ajili ya maji wakati wa na kulinda usalama wa raia. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.